Toka tumeanza mpaka tulipofika hapa leo ni kwa mara ya kwanza tunafanya anniversary tukiwa na Mr. and Mrs. Kusah wakiwa pamoja nasi wakisherehekea pamoja, pia wakiwa kama ni mabalozi wa duka letu la Kids Fashion Empire. Imekuwa ni safari ndefu, lakini tumekuwa tukifanya nao biashara kwa pamoja na tumefanya biashara pamoja na nyinyi waandishi wa habari, na tunasema asante kwa hilo. Ni miaka 5 ambayo tunawashukuru wateja wetu kwa kuendelea kutusupport, kununua kwetu, hawajachoka. Maduka ni mengi, lakini bado wanatuunga mkono. Kwa hilo tunasema asante. Hatukuanza hapa leo tulipo, tumetoka nyuma, tumetoka mbali, tumepambana na wateja wametuunga mkono sana.
Kaa vizuri.
Tulianza na frame cha chochoro, lakini leo Mungu si Asmani, tuna duka kubwa, tuna bidhaa nyingi za kutosha, tunahudumia wateja mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali na nchi tofauti tofauti.
Fanya usingizi.
Kwa hilo tunawashukuru wateja wetu sana sana sana. Kwa hayo machache, ningependa kumkaribisha balozi wetu akiwa kama mama wa balozi wetu, maanake balozi wetu ni mtoto hawezi kujielezea, lakini mama yake kwa niaba yake ataweza kuzungumza mawili matatu.
Niseme tu kwanza asante Mwenyezi Mungu, asante Kids Fashion Empire, asante ni waandishi wa habari kwa kuwepo hapa. Lakini kikubwa ambacho kimetufanya sisi tuwepo hapa tena kama family ni ukiacha 5 years, lakini ni kuwa au kuendelea na ubalozi tena kwa mtoto wetu Nono. Na bahati nzuri haikuwa kwa Nono peke yake, na Kuki pia atakuwa hapo, lakini ameshindwa kushiriki hapa kwa sababu alikuwa shule. Kwa hiyo this time wamewachukua watoto wangu wote wawili. Mimi niseme thank you so much. Najua sio tu kwa sababu labda ni auntie au ni Nono au ni Kusah, ila nadhani ni kwa sababu ya majibu mazuri ambayo mmeendelea kuyapata kila siku kwa kuendelea kumtumia mtoto wetu, na sasa hivi mnaenda kuwatumia wote wawili. So tuseme tu tunashukuru sana, na niwaambie tu wananchi, labda katika vitu ambavyo wanatakiwa wasipate shida ni sehemu ambayo wanatakiwa kufanya shopping. Jamani, Fashion Kids Empire ni duka ambalo unapata kila kitu cha mtoto wako kuanzia 0 mpaka 12. Kwa hiyo nawasihi sana waendelee kutembelea page. Ukipita kwenye page yangu, page ya Baba Nono, page ya Nono na page ya Kuki, mtakuwa mkiendelea kuona.
Niseme tu kwanza shukrani kwa waandishi wote kwa sababu si jambo dogo, mmekuwa support ya kila siku kwa upande wetu. Lakini cha pili pia tuwashukuru sana Kids Fashion Empire kwa kutuamini tena, kwa kumwamini kijana wetu tena na binti yetu Kuki. Mimi niseme tu kwamba nina furaha kwa sababu ukiona paka watu wanakuita tena kwenye kazi yao, maana yake mara ya kwanza ulifanya kazi vizuri. Kwa mimi nashukuru kufanya nao kazi vizuri mpaka sasa tumekuwa familia, na nahisi ni sehemu sahihi ya watoto wote lika la kina Nono zaidi na hata chini ya kuja kupata vitu vyao hapa, kwa sababu ni vitu bora. Sisi wenyewe hatujuti pia kuitangaza hiyo. Kwa hiyo mimi niseme tu nina furaha na nina imani na ndugu zangu sana. Kwa hiyo leo tunasherehekea miaka 5. I think mambo mengi ya kuongea sina, maneno kamaliza. Yeah. Faraja na kujiona pia tuko special kwa sababu ukichaguliwa katika wengi wewe ni bora pia. Lakini pia hatujuti kuchaguliwa pia. Wetu amechaguliwa kwa sisi kama sisi tunafurahi kwa sababu ni moja ya kipato pia, lakini pia ni kitu kikubwa kwa upande wetu sana sana. Kwa hiyo tuna furaha sana sisi kama familia.
Okay. Kitu gani ambacho pia mikiangalia kwenye duka la Kids Fashion Empire?
Bana, Kids Fashion Empire vingi vya special, kwanza kuanzia vitu vyao, quality yake, lakini pia ukiingia dukani mwenyewe unajisikia kwamba kweli naingia dukani kumnunulia mwanangu kitu, pana hadhi ya kila kitu. Kwa hiyo mimi nahisi pamekamilika kwenye hadhi ya kila kitu. Hamna hata cha kuchagua kwamba hiki ni bora, hiki sio bora, vyote ni bora hapa.
Na unaweza kutuambia kwamba kwa ni 100% Nono anavaa hapa?
Yeah. Yeah, hata hapo unavyomuona Nono kachukua hapa, muda wote unapomuona Nono akapendeza sana, ujue bwana ni Kids Fashion Empire. Yaani mara ni so muda wote, yani muda wote ukimwona Nono kwenye picha, ka post picha basi ni hapa. Yeah.
Sawa, tukiachana nayo labda pengine kwenye hili Nono tayari ameshakuwa mkubwa, labda pengine kuna utaratibu wowote kama familia Nono apate mdogo wake na vitu kama hivyo?
Yeah. Utaratibu wa familia tuweke hadharani tena. Ndio mambo ya kuchanganyikiwa. Utaratibu wa familia upo, kwa hiyo utaendelea kifamilia na hisi kila kitu kiko sawa.
Okay.
Yeah, bwana Nono amekuwa mkubwa, kwa hiyo tutajua. Yeah.
Sawa. Hongereni sana Auntie pamoja na Kusah.
Thank you.
Mimi nahisi ameuliza kuhusiana na duka. Mimi nataka kujua namna mambo ya ubalozi kama haya yanavyoathiri labda balozi zako au makampuni ambayo unafanya nao kazi yanaposikia maneno yanaongelewa sana mtandaoni kuhusiana na wewe.
Unaathirika namna gani ukiwa kama star, lakini pia sometimes vitu vinazungumzwa vya ukweli lakini vingine vya uongo. Ukiwa kama star wewe, kuna namna inakutoa kwenye reli na vitu kama hivyo?
For me no. Haijawahi kunitoa kwenye reli kwa sababu ni kitu ambacho kuanzia nimekuwa star ndo naishi maisha hayo. Kwa hiyo na from day one nimekuwa star nilishakubali kwa zuri na baya. That's it.
Mara nyingi tumeona watu wanaenda kisheria zaidi.
Yeah.
Sometimes vitu vinaongelewa vya kweli, sometimes vya uongo. Ulishawahi kuanza kutumia njia za kisheria kwa ajili ya vitu ambavyo vinazungumziwa au vya
Sijawahi. Yaani sijawahi kufikiria. Sometimes inafika yani ile hatua unasema no, this is too much. Lakini sijawahi kufikia hatua ya kusema sasa naenda polisi. Haijawahi kutokea kwa sababu mi kwenye imani yangu nilishajiwekea, kwa sababu niliamua kuishi maisha haya, basi natakiwa kukubali kila ambalo linanipata. As long as mwenyewe nakuwa naona haliniathiri kwa njia moja ama nyingine, basi I'm very very okay. Lakini kwa sababu labda kuna namna moja au nyingine sitakiwi kuingiza familia either kama watoto na watu wengine, lakini huyu pia anatakiwa kuingia kwa sababu na yeye ni star. Kwa hiyo hayo ni maisha ambayo sisi tumeshayachagua na we are good.
Mimi nataka kujua kitu moja kwa Kusah.
Ndio.
Una handle vipi bro? Upo kwenye ndoa, ni mke wako, vitu vingi vinazungumzwa. Mimi nataka kujua waga kauli gani ukilisikia kwa mara ya kwanza waga unamuuliza mke wako, bwana hiki ni nini?
Mimi
Unamuulizaga nini?
mara nyingi mimi simuulizi. Sababu sasa hivi kwanza nishaanza kuzoea, anachafua hali ya hewa kila siku. Kwa hivyo kila siku hali ya hewa utashangaa umekufa bure. Kwa hiyo sometimes mimi hata siulizi, naangalia tu amani ya nyumbani iko sawa, mimi niko sawa. Kwa hiyo ukiona vitu vingine vya kipumbavu unapita huko, kwa sababu mimi nahisi ukiamua kuzingatia kila kitu hapa duniani kaka, huwezi hata kuishi pia.
Kabisa.
Hata huu muziki ninaotoa siwezi kuutoa tena. Hata hapa nilipo nisingefika pia. Kwa hiyo mimi nimezoea.
Labda kwa anti Kusah shehe kuleta varangati varangati ama
Kwa sababu ya kuchafua hali ya hewa? No.
Si hata kumtumia.
Hata siku moja.
Hata kumdie mtu wala cheki. Yaani sijui ni lini.
Yaani katika vitu ambavyo hatuulizani ni kuchafua hali ya hewa.
Okay.
Yeah, kwa sababu nadhani tulishaweka kwamba hali za hewa zimeshachafuka huko. Kwa hiyo haya mengine yanaendelea. So sisi tukitoka kwenye mitandao ila tuna maisha yetu binafsi ambayo tunaendelea nayo. Kwa hiyo tukiingia mle ndani huwa hakuna tena hizo vitu. Tukiingia ndani ni Baba Nono na Mama Nono, aliyechafua hali ya hewa ni Aunty Ezekiel na Kusah.
Yeah.
Yeah.
Sio Mama Nono.
Sio Mama Nono wala sio Baba Nono.
Sawa sawa.
Yeah.
Unapitia mishale mengi sana anti. We ni star na mpaka inafikia pahala unapeleka vitu kwenye mitandao, like kuna vitu vimekuumiza. Juzi kati niona uliposti kitu kwenye Snapchat ukasema hauko sawa. Ukasema like unahitaji ushauri, kitu kama hicho, sijui kama sijakosea, labda pengine mpaka kitu kinakufikia unadai hivyo kwamba hauko sawa. Kwanza tuanzie hapo hapo, shida ilikuwa ni nini mpaka ulidai kwamba hauko sawa na mpaka kitu kinakuumiza kiasi hicho? Ni moment gani ambazo huwa mara nyingi zinapitia kwako na kudai kwamba hauko sawa?
Na hujavizoea?
Okay, nadhani kwanza lile neno lilikuwa halihusiani na maisha mengine ya kistaa. Yaani ile neno ilikuwa ni kama siku ambayo wewe au wewe binafsi, hakuna mmoja wenu siku ameamka hayuko sawa. Yaani unaamka tu kwamba hauko sawa. Huna tatizo, huna shida, lakini hauko sawa. Hiyo ni hali nadhani inatokea kwa binadamu aina yoyote, na haikuwa shida ambayo inahusiana labda na family au inahusiana sijui na kitu gani. Yaani niliamka tu out of mood. Kwa hiyo nikawa nahitaji tu ile relaxing, labda watoto wangu na vitu vingine, lakini sikuwa na chochote kingine. Yeah.
Na situation kama hiyo huwa ikikukuta hasa, waga unachukua hatua gani? Labda kama hivyo kujirekodi afu kusema hauko sawa, au nini ambacho unakifanya sasa kurudi katika hali yako?
Okay, sikujirekodi, niliandika.
Okay.
Kitu ambacho nakifanya mara nyingi huwa nalia tu. Nalia nikimaliza. Hata hiyo siku nililia nikamaliza, Banono akanibembeleza, maisha yakaendelea.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho sometimes mtu unaamka hivyo. Yeah.
Baba Nono ni msanii na watu wengi sana wanamfuatilia, anaombwa kazi pia makolabo na nini. Kuna wale ambao pia wanatumiaga ile njia kwamba tayari sasa hivi Kusah ni msanii mkubwa, wanataka kupata tension fulani hivi kupitia yeye. Tunaona kwenye mitandao ya kijamii mapeji ya umbea anaposti Kusah labda like kuna picha moja ni ilipostiwa yeye, clip ya dada mmoja like walikuwa sijui wanashoot ile video sijui ilikuwa ni nini.
Kuna picha video na dada mmoja kwa zero distance sana.
Penzi wangu wa zamani.
Yani kama hivi wewe unakutana nazo zile kwenye peji za umbea?
Yeah.
Au alitoa kauli huyu.
Ukiacha kwenye
Kwamba wewe si nini pita nao si nini vitu kama hivyo au sio hiyo?
Nilisema chochote?
Sio hiyo.
Sio hiyo.
Sio.
Ah.
Yule nilivyomuona tu niliona hayuko mjini, kwa hiyo sikuona haja ya kutafutana naye.
Sawa sana.
Wala.
Alinicheki alafu sijui mwandishi gani naye si yupo hapa. Akanitumia ile picha, nikamtumia na video ambayo nilishoot na yule dada pia. Kwa hiyo nikamwambia ni hicho kitu tu. Kwa hiyo ilikuwa ni video kwanza ni zamani. Alafu yule basi ilikuwa ni vixen wangu, hata sijui hadi yuko wapi.
Alikuwa mtangazaji wa Kalima Story yule.
Kwa hiyo tulishoot ni video ikawa hivyo, tukapiga picha, nikapost Facebook na sijazifuta mpaka leo zipo. Ukija hapo unazitani kwa mimi niko na Haba Process siku hiyo na mshikaji wangu Baita kipindi hicho. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nikiona mimi pia nafurahi, naona hey, hawa nimekuwa mkubwa, naongelea mpaka picha za zamani za Facebook. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu pia. Yeah.
And I think hata angekuwa ni mpenzi wako haikuwa tatizo.
Yeah, mbona fresh?
Si alikuwa zamani, sasa tukatae tena na vitu vilipita.
Sasa inakuwaje? Yeah.
Yeah, sikuona shida.
Kawaida sana.
Yeah, okay.
Yeah.
Nahisi
Daimeda, una swali?
hawezi kuuliza kitu.
Kweli? Anataka exclusive.
No, uko fresh eh?
Muulizeni Nono maswali. Yes.
Nono, Nono,
Ukipoa anaongea huyo.
Zamu ya Nono huyo.
Nono, unajisikiaje leo?
Mwambie
Uko poa?
Wajibu.
unajisikiaje?
Eh?
Ongea basi. Ongea mwanangu. Ongea, ongea tukachukua ile gari lako pale.
Unajisikiaje Nono?
Usipojibu maswali hatuchukui gari.
Hawakupi gari. Mwambie najisikia vizuri.
Unajisikiaje? Unajisikia vizuri?
Unafanana na nani, Nono?
Kati ya baba na mama unafanana na nani? Na mama.
Ah, muongo.
Mama yake.
Anti hapo ulipigwa bao.
Sio baba. Nani amekuvalisha nguo leo vizuri? Nani amekuvalisha? Eh? Nani amekuvalisha?
Nani kakuvalisha?
Kakuvalisha baba au mama?
Nanga kuvalisha.
Eh?
Eh?
Nanga kuvalisha nguo?
Hizi nani kakuvalisha hizi?
Kakuvalisha nani? Kama mpole.
Nani kakuvalisha nguo yako?
Baba.
Eh.
Sisi tuko sawa jamani.
Mimi.